Hapa katika jiji la Nairobi kwa hivi sasa ni kwamba maandamano yanaendelea. Maandamano haya, mtazamaji, yakichangiwa tu kuhusiana na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Ni taarifa ambayo tutaimulika, kwani wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti hapa jijini ili kuangazia ni kipi ambacho kinajiri. Na mwana Laban Shaban amejihami vilivyo. Laban, ni kipi ambacho kinaendelea? Awali tumeona kwamba zipo pikipiki ambazo zimechomwa, kunani haswa? Ni tupatie taswira kamili.
Naam, Frida, kama ulivyosema, ninaposimama sasa hivi ni sehemu ambapo pikipiki zimechomwa, mojawapo za pikipiki ambazo zimekuwepo hapa katika maandamano haya, pikipiki ambayo inasemekana kutumiwa na wale wahuni. Hii ni sehemu ambapo pikipiki hiyo iliteketezewa na ilipokwenda zile skrepu, basi unaweza kubashiri mwenyewe. Na si hapa tu, upande wa nyuma kabisa kule unapoona watu wengine wakisimama upande ule, utakuta pia kuna sehemu kama hiyo, unaona wahudumu wa pikipiki wako hapo. Wahudumu wa pikipiki pia wamepata hasara hapa kwa sababu biashara nazo zimefungwa. Maandamano yanaendelea katika barabara hii ya Koinange. Na upande wangu upande ukiangalia picha hii upande wa kushoto ni biashara ambazo tayari zimefungwa. Si siku ya biashara leo, si siku ya kupata faida, ni siku leo ya kupata hasara, manake kuna wahuni ambao wameingilia maandamano haya. Kuna hofu kila sehemu, hata unawaona wanaosimama askari wana hofu. Polisi hawajakuwa sana katika maeneo haya ambapo awali kulikuwa na patashika purukushani, lakini baadaye walitokezea. Ninataka kukuarifu kwamba kulikuwa na fujo kiasi cha kwamba mtu mmoja amejeruhiwa, lakini baadaye polisi wakaja na kumuokoa. Pengine polisi wangekuja mapema kabisa asingepata majeraha kama hayo. Ningependa kuarifu kwamba maandamano haya yanasemekana, ama nilivyozungumza na vijana wa Gen Z, wanasema maandamano yameingiliwa na wahuni ambao wanabeba marungu, na wanapobeba haya marungu ni marungu ambayo yameleta vitisho, na vitisho hivyo vimeleta hofu kubwa sana. Hii ni Koinange Lane, na mkijibarabara kidogo cha Koinange Lane, ukiangalia mbali kabisa huko, huko ndiko waliko hao wahuni ambao wanapanda pikipiki wakibeba marungu, na kuna hofu. Ukisikia sauti hizo zinakuonesha kwamba hapa kumekuwa uwanja wa fujo awali, na huenda bado ikawa hali ile ile. Kwa hivyo tuko hapa kuweza kuangalia upande wa Koinange Street. Kama unavyoona, utaona pale kwa umbali polisi wapo wanashika doria kabisa kama sasa hivi, lakini kwa sehemu kubwa ya patashika hizi wamekaa mbali, wanapita tu na kurusha vitoza machozi alafu wanatoweka, kwa sababu kuna wale ambao tayari wamekwisha wamepata majeraha na kumekuwa na ambulensi ambazo zinatokea. Kwa hivyo kuna hofu kubwa sana katika barabara hii. Kama unavyoona, hii ni kitoza machozi ambacho kimerushwa kuweza kuwatawanya, na tuko hapa kuweza kukuletea matukio haya kadri yanavyotukia. Kwa hivyo tunaangalia kama sasa hivi kuna hofu kubwa sana, kuna hofu kubwa sana manake nyuma yangu huenda wakatokea hawa wahuni, lakini tuko ngangari kabisa manake wamekwisha toroka hawa waandamanaji. Lakini katika barabara hiyo ya Koinange Lane ndiyo barabara ambayo wanatokea wale wahuni, alafu wamekwisha kutoweka. Hebu tuangalie, tutaweza kufuata kabisa tuweze kupata picha hiyo moja kwa moja, kwa sababu kwa kona hii ndipo wanapotokea, ndivyo hali ilivyo sasa. Kama unavyoona hatuko salama vile, lakini unaona wako karibu na polisi, wako karibu na polisi. Hawa ndio ambao wanatajwa kuwa wahuni, wamebeba marungu. Haya, wacha turudi, tutawaarifu baadaye, lakini kwa sasa wacha tuangalie kinachojiri.
Nam, asante sana Laban Shaban, mwanahabari wetu huyo mtazamaji, ambaye anafuatilia matukio yanayojiri hapa jijini Nairobi, na kama alivyotujuza ni kwamba ni maandamano haya yaliyozingirwa na wahuni, na picha ambazo umeziona katika runinga yako mtazamaji wangu ni wahuni, wengine wamebeba rungu, wengine wanatumia pikipiki kufanya kazi hiyo ya uhuni. La vile vile pia tumeona mawe hapo yanarushwa, ndiposa imebidi mwanahabari wetu Laban Shaban Angalau wajitenge kando pamoja na mpiga picha kwa sababu ya usalama wao. Ndio hali halisi mtazamaji tunaishuhudia hapa jijini Nairobi. Tutazidi kupiga jicho. Hivi sasa naona kwamba ni polisi wanaendelea kushika doria katika eneo hili, na nakusihi tu mtazamaji wangu, haswa wewe ambao uko hapa jijini Nairobi, angalau jifungie tu mahali uwe salama salmin. Kazi yetu hapa ni kujuza yote ambayo anagonga vichwa vya habari kuhusiana na swala hili zima la maandamano yanayotokea hapa jijini Nairobi.